Ningezamisha jahazi tu.
Mtupu ungezama.
Tegemee kukuona kwenye mchezo mwingine tofauti na huu hapa Morogoro leo.
Mzuri, tumejiandaa vizuri. Nadhani mambo singependa kuwazungumza mimi. Ningeenda kuwauliza uongozi wa Azam. Mimi kama mchezaji kawaida.
Menge.
Tunashinda mechi leo.
Kocha unamzungumziaje Haji Sunday Manara?
Kocha muda wote huyo sasa hivi. Kocha muda wote mwenyewe mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe shampitisha, shampa right kubwa.
Sasa kashinda dakika 90
Hajashindwa, mpira na matokeo matatu.
ila ushindi lazima.
Ushindi lazima leo.
Jobu umeonaje sasa?
Wako vizuri, wamejipanga, lakini sisi tumejipanga. Au tushafungwa?
Bado.
Bado. Ndio penalti ya mwisho hiyo.
Hebu izungumzie ya mwisho, pressure yake ikoje?
Pressure kubwa. Umesema pressure kubwa lakini
Unakabidhiwa wewe kijiti sasa cha kuipiga hiyo.
yeah?
Ungekabidhiwa wewe kijiti cha kuipiga wewe.
Hiyo penalti. Amenisingenda.
Kwa nini?
Mmemaliza kwa msimu huu, tegemee kuona sehemu nyingine sasa.
Hapana, mimi nimeshamaliza.
Wewe ndio ushamaliza, bado tunaona
Ameshamaliza sasa. Subiri mwakani tena.
mpaka mwakani.
Mpaka mwakani inshallah.
Hey, timu Jobu wameshinda.
Wameshinda?
Timu Jobu wameshinda.
Kweli?
Neno mara baada ya mchezo.
Kama hii ina maana gani kwa nyinyi wachezaji?
Ina maana kubwa, tunarudisha kwa jamii na kila baada ya msimu ukimaliza tunapenda sana kurudisha kwa jamii ili watu wengine wafurahi sasa, waone wachezaji wao ambao wa timu zao pendwa. Hivyo yani. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama.
Zanzibar tumezoea kuna timu yenu ile Bui pamoja na wewe kwa ajili ya hamasa. Vipi kwa mwaka huu?
Tushamaliza, tushafanya na tushamaliza na ndio maana nikaja huku.
Hey, umejiandaje msimu ujao? Azam FC imemtambulisha kocha mpya Florent Ibenge.
Msimu ujao mzuri, tumejiandaa vizuri. Nadhani mambo singependa kuwazungumza mimi. Ningeenda kuwauliza uongozi wa Azam. Mimi kama mchezaji kawaida.
Menge ana CV.
Ujio wake ni mzuri, kama mimi mchezaji nimefurahi. Amekuja kocha mzuri mwenye CV kubwa, tutafanya kazi ili maisha mengine yaendelee.
Anategemea support kubwa kutoka kwenu wachezaji ambao mpo. Unamwahidi nini kocha?
Sasa tuna maahidi mazuri tu, tuna maahidi mazuri kama anavyotutegemea sisi kama tukiwa uwanjani tupambana na kuipambania Azam FC. Hakuna kitu kingine.
Sasa hivi ninachotaka kujua, anapokuja mwalimu
Jana pressure vipi ya penalty Fei?
Ngoja mpira umalize kwanza.
Lakini una pressure.
Lazima kwa sababu nataka ushindi mechi ya leo. Anakosa, angalia dada. Uone.
Lakini pia nyinyi mmekosa.
Anakosa hiyo tayari sisi.
Pata Fei, mnafungwa tena na Diki.
Hatufungwe.
Safari hii vipi ushindani?
Ushindani ulikuwa mzuri, watu wameenjoy, watu wamefurahi. Kwa tunashukuru.
Lakini ni kama Diki amezidi kuwatawala sana timu Kibwana.
Leo tunashinda mechi ya leo.
Mpaka sasa hivi mmekosa penalti mbili. Wao wamekosa.
Mbili tena. Oh, moja sema moja.
Mmoja imepaa.
Wao ndio wamekosa, sisi tumekosa.
Pia wamekosa.
Moja moja.
Kwa hiyo una pressure vipi ya penalti Fei?
Ngoja mpira umalize kwanza.
Lakini una pressure.
Lazima kwa sababu nataka ushindi mechi ya leo. Anakosa, angalia dada. Uone.
Lakini pia nyinyi mmekosa.
Anakosa hiyo tayari sisi.
Pata Fei, mnafungwa tena na Diki.
Hatufungwe.
Safari hii vipi ushindani?
Ushindani ulikuwa mzuri, watu wameenjoy, watu wamefurahi. Kwa tunashukuru.
Lakini ni kama Diki amezidi kuwatawala sana timu Kibwana.
Leo tunashinda mechi ya leo.
Mpaka sasa hivi mmekosa penalti mbili. Wao wamekosa.
Mbili tena. Oh, moja sema moja.
Mmoja imepaa.
Wao ndio wamekosa, sisi tumekosa.
Pia wamekosa.
Moja moja.
Kwa hiyo unawaka ushindi.
Tunashinda mechi leo.
Kocha unamzungumziaje Haji Sunday Manara?
Kocha muda wote huyo sasa hivi. Kocha muda wote mwenyewe mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe shampitisha, shampa right kubwa.
Sasa kashinda dakika 90
Hajashindwa, mpira na matokeo matatu.
ila ushindi lazima.
Ushindi lazima leo.
Jobu umeonaje sasa?
Wako vizuri, wamejipanga, lakini sisi tumejipanga. Au tushafungwa?
Bado.
Bado. Ndio penalti ya mwisho hiyo.
Hebu izungumzie ya mwisho, pressure yake ikoje?
Pressure kubwa. Umesema pressure kubwa lakini
Unakabidhiwa wewe kijiti sasa cha kuipiga hiyo.
yeah?
Ungekabidhiwa wewe kijiti cha kuipiga wewe.
Hiyo penalti. Amenisingenda.
Kwa nini?
Singeenda. Ningezamisha jahazi tu.
Mtupu ungezama.
Tegemee kukuona kwenye mchezo mwingine tofauti na huu hapa Morogoro leo. Mmemaliza kwa msimu huu, tegemee kuona sehemu nyingine sasa.
Hapana, mimi nimeshamaliza.
Wewe ndio ushamaliza, bado tunaona
Ameshamaliza sasa. Subiri mwakani tena.
mpaka mwakani.
Mpaka mwakani inshallah.
Hey, timu Jobu wameshinda.
Wameshinda?
Timu Jobu wameshinda.
Kweli?
Neno mara baada ya mchezo.
Kama hii ina maana gani kwa nyinyi wachezaji?
Ina maana kubwa, tunarudisha kwa jamii na Kila baada ya msimu ukimaliza, tunapenda sana kurudisha kwa jamii ili watu wengine wafurahi, waone wachezaji wao ambao wa timu zao pendwa. Hivyo yani. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama.
Zanzibar tumezoea kuna timu yenu ile Bui pamoja na wewe kwa ajili ya hamasa. Vipi kwa mwaka huu?
Tushamaliza, tushafanya na tushamaliza, na ndio maana nikaja huku.
Fei, umejiandaje msimu ujao? Azam FC imemtambulisha kocha mpya Florent Ibenge.
Msimu ujao ujio wake ni mzuri kama mimi mchezaji nimefurahi. Amekuja kocha mzuri mwenye CV kubwa, tutafanya kazi ili maisha mengine yaendelee.
Anategemea support kubwa kutoka kwenu wachezaji ambao mpo. Unamwahidi nini kocha?
Sasa tuna maahidi mazuri tu, tuna maahidi mazuri kama anavyotutegemea sisi kama tukiwa uwanjani tupambana na tupambane kuipambania Azam FC. Hakuna kitu kingine.
Mimi nachotaka kujua anapokuja mwalimu mpya kama